Governor. Unajua governor, nimeamini Mungu anakutayarisha ukuwe president. Juu mashida anakutana nazo ni mzito. Kaunti zingine zinapelekewa malaria, wewe unaletewa chikungunya. Huyu hii ni ugonjwa gani hiyo? Hiyo ugonjwa. Mosquito ni ile ile. Ndio hiyo iko Nakuru. Hiyo ndio iko Nairobi. Tunashika huko na malaria, wewe si chikungunya. Hii kiki hicho kikitu. Kwanza ugonjwa yenye inakugonga ni jina. Hata sio hii kitu inakuumiza, ni kitu chikungunya. I think you are being prepared for something greater. Ukiweza kutibu chikungunya, unaweza kutibu nchi hii. Ndio? Chikungunya. Eh? Unajua ni pwani tu kuna majina ya ajabu ajabu. Kuna MP mwingine hapa wa Matuga anaitwa Tandaza Sawa. Sikia hiyo jina, Tandaza Sawa. That is the statement. Ukiulizwa hii mahindi unataka ikae aje, unaiambia Tandaza Sawa. Alafu kuna mwingine anaitwa Mashetani. I'm sure hata kama hayuko hapa hako. Hata muniambie nini yako hapa. Mashetani jitokeze. Mashetani yuko. Today I want to teach you from my book on kumigunuo. Kumigunuo ni nini? Ukitoa kichwa sana unashika una exportiwa. Kuna watu wanahitaji kufuata miguna. Kuna mtu unapatana nao uko stage, umeingia stage kwa matatu, umeketi. Mtu anakuja anaingia anakaa kando yako, alafu baada ya sekunde 5 anakuangalia anakuuliza, hii gari inaenda mtu hapa? Kwani wewe ulipanda ilikuwa inaenda wapi? In fact huyo hata usimjibu, mwambie hii ni feri, tunavuka tunaenda Likoni. Vile unaona? Ni kuvuka tunavuka tunaenda Likoni. Mjinga. Unajua pesa ni sabuni ya ngozi. Si ya roho. Sabuni ya ngozi. Njia rahisi sana ya kunyamazisha mrembo ni umpatie kadi yako ya credit, mwambie twende shopping. That is the easiest way. Hata ukiingia nyumbani kukiwa na kelele, kukiwa na nini, mwambie baby, hata nilikuwa nimepitia supermarket, nilikuwa nataka twende uende ufanye shopping. Don't even write a list, kuja changamuka. That is the easiest way kunyamaziwa. Mapanganga zinatulia. But men, sio lazima uende gym if you want to lose weight. Get married to the wrong woman. Hallelujah. Get married to the wrong. Unajua wale wakina mama unaingia kwa nyumba, si umechoka, unaingia ukiketi tu hivi. Anakuanzia kistori. Afadhali wewe unatulia. Imagine Jerry amenunuliwa gari mpya. Mimi nimemwambia tu one word, you are blessed. Na imagine walianza na kikombe moja kwa ndoa yao. Mimi nashindwa watu wengine wanapitiaga shida gani? Hata ukiangalia vile bwana yake anakuwa bwana yake ni hard worker. Like ako na vision, ako na purpose. Mimi navumilia. Ako there, kuna kitu ulinifurahisha sana. You know, you give life to everything you do. You know, can we do a love song? Just a very simple love song. I want you to see the contrast. Women, nataka munisaidie. Ushaiambia bwana wako kitu atafanya, alafu mkaachana. Mnakutana jioni unamuuliza ulifanya? Anakwambia nini hiyo? Hakumbuki, hakumbuki. If you want to make your man know kitu unataka afanye, rudia rudia mara mingi. Kila saa mwanzie asubuhi. Nataka upitie tao, utakuja na sukari. Saa. Saa 6 muulize, by the way, umekunywa chai yote huko kwa job? Unakumbuka jioni utapitia na sukari? Bado hajashika lakini imeanza kumuingia. Saa 9 muandikie kabla ukunywe chai ya saa 10, kumbuka kuna sukari ya jioni. Imeanza kuingia. Akienda kutoka kazi mwambie unaweza pitia mahali supermarket uchukue sukari na umpigie sasa, sio SMS. Uko wapi? Umetoka? Pitia hapo kwa supermarket. Ingia, Umeona sukari? Chukua sukari. Ehe. Men must be taught how to. Same as women. Kuna hii kitu mnatufanyiaga na ndio nawaambia ni vizuri tuelewane. Tunatembea na wewe kwa beach. Alafu unaangalia mrembo mwingine unaniuliza, wewe huyo dem anakaa poa? Men, that is a trap. Usiwahi jibu hiyo swali. Jifanye hata uoni, afadhali uingie kwa maji. Afadhali uingie kwa maji. Usijibu hiyo swali. Oh. Afadhali ukufe kwa maji kuliko uumie wiki 3. Na makosa ambayo ukumbuki. Ati akadem ni karembo, alafu wewe na ujinga wako. Kwanza hiyo vile amevaa. Woo! Woo! Man, woo! Mungu ni mama. Wa!
Ha, corona guy. Yaani hapo ndio tumefika. Hapo ndio tumefika. Tutakuwa kumbe Wakorino knew it all along. Thayo mwingi, salamianeni kwa hewa. Ni za Mungu. Haleluya. Kule nyuma, angalia mwenzako mwambie sisi ni mang'aa. Wasikie hivyo. Umang'aa iko kila mahali. Unajua mimi niliwahi kaa na pesa ya landlord. Mpaka siku moja akaniita akaniambia, kijana, nikiitwa meeting za nyumba 10 tutakuwa tukienda na wewe. Kwa sababu you are either a landlord ama mtoto wangu. Na vile unakaa wewe si wangu, kwa hivyo wewe ni landlord. Hii nyumba namba 4 ni yako. Si ndio? Ndio maana ulipagi. Mang'aa ati nitafunga. Si ufunge. Kwa nini? Alikuwa anasikia harufu ya stove na hajaniona. Naingia plot hivi. Mtu anacheza na mang'aa. Sasa hii hapa kuna watu wametumiwa message za nini? I will list you with the CRB. Who cares? Mang'aa. Check this. We are brisking through life. We don't care. Umang'aa. Na hiyo ndio itatuokoa. Acheni niwaambie. Mliona mtu hata serikali haina shida. Wale watu walienda kupokea wageni kutoka China. Watu wenye wanashuka kwa ndege wako na face mask. Wao wako aje? Mang'aa, mang'aa guy. We don't care. This corona for who? For what? Sitoke tu kidogo. Leo kuna mtu alituma message akasema sijaribu kuingia Kongo. Itishiwe na Ebola. Ebola inaigojea hivi kama Tyson Fury. Sasa Ebola iko tizi sahi. Ebola iko hapa tu. Nasikia kuna corona ati wanafanya nini? Wanakohoa kohoa. Guy, guy, guy. Mimi upasua pasua macho guy. Zizi. Mang'aa. Wa mang'aa. Angalia mwenzako mwambie mang'aa. Yeah. Kuna mtu amekaa hapa na amekula fia. Mang'aa. Hajui atarudi aje Embakasi. Mang'aa. Ndio hawa. Ndio. Na ukimwangalia huwezi jua. Huwezi jua guy, huwezi jua. Mwingine ako na mchele, anajua kuna mtu hataona kesho. Atalala vizuri, ataamka on Tuesday. Mang'aa, na wako hapa. Wako hapa, mang'aa. Mungu aendelee kutusaidia. That brings me to my book on umang'aa ambao unahitaji kutafuta. Men, I want to talk to you. Kuna tu umang'aa tuzuri unatakiwa uangalie kwa mrembo. Ukiona huu umang'aa, marry that cycle. Sawa? Marry that cycle. Hiyo ugonjwa wako nayo unahitaji kwa nyumba. Sawa? Unakumbuka siku ile niliwaambia ukikutana na mrembo town amevaa open shoe, lakini vidole zimetoka nje ya open, zimekuamilia open, anakanyaga lami, kanyaga lami. Unamwambia tupande Uber, anakuambia hapana, let us just take a walk. Guy, na she is not sweating, makeup iko vile vile. Mnapiga barabara, mnajipata Nyayo House, anakuambia tuendelee. Tunapandia gari wapi? Hapa hili. Na mtaenda tu mpaka juu. Marry that one. Do you know why? Kama anavumilia uchungu ya lami, hata ndoa atavumilia. Haleluya. Huyo ni mtu hawezi tishiwa na kitu. Kuna wale wengine unaenda kwake unakuta alimaliza yogurt, lakini tumikebe twa yogurt tumeoshwa mpaka tumevutwa. Tumevutika na tuko hapo. Na ukijaribu kumwambia tutupe, anakuambia aki mimi by the way napendaga maji ya hii kitu. Maji. Huyo ni mang'aa. Mang'aa. Hata wewe uko nayo.
Hey. Mtu akikuangalia hawezi amini. Ni maji yake. Yeah, na inakuwa mingi na inakuwa baridi. Yeah. Woo. Oh yes. Wow. Mang'aa. Kwanza by the way, kwa hii Kenya tunakuwa na tabia moja, kila mtu anahitaji a second program ya kazi. You need another income. Sisi wote tunasemaga hivyo on the 25th. You need another income. Aki, unajua hii kutegemea mshahara, aki mshahara peke yake haisaidii. So you need something else to spice your life. Wache ulipwe. Guy. Party after party. Yeah. Wewe ndio unazifungua. Hey, mimi nawaambiaga inatakaga unajirudishia shukrani. Si ati nini. Unajua hii life ni kuishi. You only live nini? Once. Yeah. Unaamka asubuhi na mia na supermatch na uvutagi sigara, unashindwa nitoa wapi? Kwa hivyo kitu ningependa tuseme wote kama kanisa, tukue mang'aa, si ndio? Tukue nini? Mang'aa. Mungu ni mwema kila wakati.